Mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 3, 4 hivi ni baridi sana na giza. Those months na nakumbuka sana Tanzania. Ningekuwa Tanzania nitaenda Coco Beach nini.
Tupigie kwanza kidogo penzetu.
Don't wanna see you cry, eh, I just wanna see you smile. Sitaki kuona ukinuna. Kiswahili ni ina ladha nzuri sana kwa kuimba, ina ni nzuri sana kuimba kweli.
Hii ni madini.com. LiveNaGee.
LiveNaGee session ambayo huwa tunapiga story kwa ajili ya experience. Wiki iliyopita niliposti hapa hapa video ya Saraha akiwa na Makamua, wimbo na unaitwaje ule wimbo jamani? I don't wanna see you cry, yeah. Na, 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 na. Yeah, nadhani umenielewa. So wengi walicomment pale kumuulizia Saraha yuko wapi jamani, it's been a long time. Lakini Saraha ni mmoja ya wananchi kutoka nchi za nje, kutoka bara la Afrika ambaye alikuja Tanzania akafanya Bongo Flava, mziki wa Tanzania, na akafanikiwa kuingia kwenye mainstream ya Tanzania na akafanya kazi na wasanii wa mainstream ya Tanzania, na mmoja wapo ni Makamua ambaye niliposti video yake, lakini mwingine ni FidQ. Tafuta ngoma inaitwa Fei ya FidQ, ni moja ya kitu kizuri sana alikifanya. So Saraha yuko hapa amesha join na mimi nisikumalizie bando.
Here we go, mambo vipi?
Poa, kwema?
Safi kabisa.
Okay, upo studio bana. Tumekumiss kinoma myself.
Nimewamiss sana pia wa Tanzania. Da.
Okay, wakati nakwambia kwamba Saraha ndo tunaweza tukafanya, ukaniambia ngoja kwanza ninywe chai ndo nimeamka. Canada pia huwa, I mean, Sweden pia huwa mna utaratibu wa kunywa chai?
Chai ni muhimu sana. Lakini pia kahawa. Tunapenda sana kahawa.
Okay, so watu wanatamani sana kuko. Kwanza kwa nini uliondoka Tanzania ghafla sana?
Ilikuwa hivi, ilikuwa 2013 nirudi Sweden kwa ajili ya kumaliza masomo yangu ya university. Na nikajua baada ya hapo nitarudi Tanzania kuendelea kitu changu. Lakini baada ya muda fupi Sweden, nyimbo zangu zimeanza kupigwa radio hapa Sweden. Na nikaona kuna nafasi hapa. Kwa hiyo nilienda Stockholm, niliongea na ma producers, watu wa record companies, na nimepata nafasi kuingia ni mshindo kubwa hapa Sweden. Waswidi wote wanaangalia kila mwaka na ilikuwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo 2016 niliingia. Sijashinda lakini wimbo umehit sana na wimbo unaitwa Kizunguzungu, nachanganya Kiswahili na Kiingereza.
Kwa hiyo kwa maneno mengine jamani, ni kwamba kuna hit song ambayo imefikia level kubwa sana kule Sweden ambayo ina maneno ya Kiswahili. Uli fall in love na Kiswahili lini na kwa sababu gani?
Mimi ni mtoto wa Tabora. Nilipokuwa mtoto mdogo ya miaka 2 au 4, mzee wangu alihama kuishi Tabora. Kwa hiyo nilikuwa pale pale. Alafu tulirudi Sweden, alafu tulirudi tena Tanzania. Kwa hiyo maisha nusu nilikuwa Tanzania, nusu Sweden. Kwa hiyo nikaongea, lakini kila mara narudi Sweden Kiswahili changu kinapotea kidogo.
So tuko na Saraha mtoto wa Tabora kama ambavyo umemsikia, ambaye sasa hivi anaishi Sweden. So Saraha, niambie, mengi yametokea Tanzania tangu umeondoka. I don't know kama uliwahi kuiona hii picha kwamba siku moja tutakuwa na mwanamke rais wa nchi.
Ehe, naona.
Tell me something.
Mimi sio politician.
I no. Kama mwanamke kwa engo ya perspective mwanamke.
Kwangu kuona mama mkali kama huyu kwa rais nafurahi sana. Sana kwa wanawake dunia nzima wanaona unaweza kuwa mtu mkuu kama mwanamke. Nafurahi sana sana.
Okay, so wewe Saraha umeshakaa Tanzania, umesha experience maisha ya Mtanzania, kuwa mwanamke Tanzania na kuwa mwanamke kwenye nchi ambazo za dunia kwanza kwa maana ya kiuchumi zilizoendelea. Tofauti ni ipi unaiona being a woman kwenye hizi nchi zote?
Nafikiri hapa Sweden ni rahisi zaidi kidogo kwa msichana ukiwa mdogo, kwa sababu unapata nafasi kama wanaume kuenda shule, kutafuta kazi. Bado ni sio equal kabisa, Bado wanawake wanapata salary ndogo zaidi kidogo, vitu kama hivi. Lakini nafikiri ni vitu vingi ni tofauti sana. Tanzania ukiwa na mtoto unakaa nyumbani tu kama mwanamke, lakini hapa Sweden kuna child care, unaenda kazi, unapeleka mtoto kwenye like preschool nini, na unaweza kuendelea kazi. Kwa hiyo wanawake wanaweza kuwa na career.
Wamewezeshwa kwa kiasi, yaani mazingira yamewasaidia kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na Afrika. So, Sarah, wewe sasa hivi muziki wako uliuondoa Tanzania, sasa hivi naona umepata mafanikio nyumbani. Nyumbani vipi Tanzania, mtoto wa Tabora?
Natamani sana kurudi. Kabla ya corona nilienda kutembelea kila mwaka, lakini sasa miaka 2 sijaweza kwenda Tanzania, lakini natamani sana. Sijui kama nitarudi kuishi kabisa, lakini siku moja labda, sijui. Wazazi wangu bado yupo Tanzania, wanaishi Mwanza sasa hivi.
Okay, wazazi wote wawili?
Wote wawili, ndio.
Ngoja Sarah, twende taratibu sasa. Leo tukufahamu vizuri, tupe background yako kabisa. Sarah ni nani? Sababu mimi mwenyewe nilihisi Fundi Samueli ndo alikuleta Tanzania.
Nilimleta yeye Tanzania. Yeye ni kabisa.
Tuanze na story yako.
Niliishi tu kama mtoto.
Jina kamili, jina kamili.
Kwanza ilikuwa Sarah Larsson. Mama na baba wanaitwa Roswitha na Kent Larsson. Ni wa Sweden, ni wa Sweden kabisa, lakini wao walikuja zamani sana Tanzania na walipenda sana Tanzania na walianza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtoto wa nusu Sweden, nusu Tanzania. Lakini sasa Fundi Samueli sijaongea naye miaka 6, 7 hivi. Sijui anafanyaje sasa hivi.
You know people they want to know, okay, kwa nini miaka 7 mmefanya ngoma nini, mpo nchi moja, right?
Nafikiri yupo Sweden, lakini sijui, sijaongea naye. Tuliachana tu. Ni hii ndo maisha.
Yeah, okay. So it's official kwamba Fundi Samueli na Sarah waliachana. Mliachana mkiwa hapa Tanzania, naenda kwenye umbea. Mliachana mkiwa Tanzania au ni mkiwa mmeshafika huko?
Tuliporudi Sweden tuliachana.
You okay kuniambia kwa nini mliachana?
Sawa, I mean, ilikuwa ni zamani sana sasa.
Kwetu mpya. Unajua Sarah, unajua ni nini? Wewe unajichukulia kama ni zamani, but sisi tukikuangalia sasa hivi tunachukulia ile picha huku Tanzania, ile picha ya Sarah yule wa Makamua, Sarah yule wa kina Fei and everything. Hata sasa hivi tutaingia kwenye ngoma. So watu wangetamani sana kujua ni nini mlikuwa na chemistry nzuri.
Tulipokutana nilikuwa mdogo. Sijajua maisha, sijajua ninataka nini. Na sisi ni watu tofauti sana. Ni hivi tu, sometimes unabadilisha.
Ngoja nikuulize swali ambalo liko very personal. Wewe unaweza kumdate mtu mweusi?
Absolutely. Lakini nimeshaolewa tena.
It's okay, it's okay, it's okay. Lakini wewe una tatizo kwenye hilo?
Mimi naona mtu kama ni mtu mzuri ni mzuri.
By the way, hongera. So umeolewa sasa hivi una mtoto?
Bado.
Ah, okay. So jamani, Sarah sasa hivi Sarah is taken kama mlivyoona. So turudi sasa kwenye kazi zako ambayo uliwahi kufanya huku Tanzania. Ilikuwaje, ulikutanaje na Makamua? Tuanze na ngoma yako na Makamua ambayo ndio ilifanya watu wakakumbuka sana hapa. Tukumbushe.
Don't Cry.
Hem, tupigie kwanza kidogo penzetu.
Don't wanna see you cry, I just wanna see you smile. Sitaki kuona ukinuna, niliahidi mwenyewe.
Amazing. Okay. So how was it?
Nakumbuka sana. Tulienda tulishoot video Kibaha pale kwa mazingira mazuri. Makamua bado ni rafiki yangu sana, mtu mzuri na uimbaji mzuri. Ilikuwa nzuri sana.
Vipi kuhusiana na Fei ya FidQ? FidQ pia ni watu ambao mlikutana.
Tuambie sana ile Fei, mlikutanaje na FidQ mpaka ukarekodi ile Fei?
Mara ya kwanza nafikiri alikuja tu studio iliitwa Usanii Production Kibaha. Nafikiri alisikia tu kuna studio, nataka kujaribu kufanya kitu pale pale. Alikuja na tulianza kuongea kuhusu muziki na tuliona kuna we share ideas vizuri na niliingiza mistari yangu kwenye Fei. Alafu nafikiri ni miaka 2 iliyopita tulifanya wimbo tena Mabundi pamoja na Big Jama.
Mabundi na Big German pia. Oh yeah bana. Sijui nimeusahauje ule wimbo bana. Bongo moja la bang. Jamani wewe ni FidQ huyo. So mziki upi unatoboa sasa hivi? Sarah, tuna contradiction hapa Tanzania ya weather, tuchukue sound za nje ambazo ni maarufu tayari ama tuchukue sound yetu sisi kuweza kuipromote nje. Wewe upo kwenye nchi kama hizo ambazo mziki na sanaa inauzika sana kiasi kwamba hata wewe unatengeneza hit sasa hivi. Sisi ungetuchishauri kama wewe kama mtu ambaye umeshakaa Tanzania, tuchukue sound yetu kuiuza kimataifa ama tuchukue sound ambazo tayari ni maarufu kama amapiano na nyingine za kidunia then tuzifanye?
Nafikiri ni muziki na develop kila mara, kila dunia nzima. I mean, sasa hivi ukiangalia mziki ya Amerika wanachukua influences toka Nigeria, nini nini kwa dunia nzima na inaendelea kupata kila wakati. Kama wote tunaendelea kufanya mziki ya asili tu, Bongo Flava itakuwa wapi?
Okay. Vipi kuhusiana na pointi ya lugha? Tutumie Kiswahili ama tutumie Kiingereza?
Nafikiri kwa sababu Kiswahili ni lugha muhimu Tanzania. Watu wanaongea Kiingereza kidogo kidogo, lakini sio lugha Watanzania wanaweza
Lugha mama, sio lugha mama.
Kwa sababu watu wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo nafikiri ni nzuri kutumia Kiswahili. Na pia Kiswahili ina ladha nzuri sana kwa kuimba, ni nzuri sana kuimba Kiswahili.
Okay. Yeah, nimefurahi sana kuona kama ni mtu ambaye ana Kiswahili sio lugha yako mama, lakini unaipenda na unahisi ni nzuri So Sarah bana, kuna mambo mengi watu watakuwa wanataka kufahamu kuhusiana na kwako, lakini I hope wameshafahamu. Na muziki sasa hivi unaendelea, na hapo ni studio kwako sasa hivi. Nikitaka kupata kipimo cha unavyofanya muziki ni kama kazi ama una kazi nyingine? Muziki ni asilimia ngapi ya maisha yako?
Sasa hivi kama nafikiri ni miaka 3 iliyopita nilienda, kuna kitu hapa Sweden inaitwa writing camp. Tunakutana maproducer, wasanii, watungaji ya wimbo, na nilienda kama msanii. Lakini niliona mimi naweza kupanda stage, naweza kuimba, lakini nguvu zangu ya kweli ni kutunga nyimbo. Kwa hiyo nilianza kutunga nyimbo kwa ajili ya wasanii wengine. Kwa hiyo hii ni kazi yangu ya kubwa sasa hivi. Nakutana na maproducer hapa kutoka Finland, kutoka Denmark, nini nini. Tunatunga pamoja na publisher yangu wanatuma kwa record companies, labels, wasanii.
Na ni rahisi huko kwenye kwa upande huo wa kwenu huko inakuwa ni rahisi sababu ni vitu mmesha vimaster. So wewe umekulia, nitakuuliza turudi kidogo kwenye swali personal. Wewe umekulia Afrika. Kwa hiyo umekulia kwenye ule mfumo ambao unaona watu wanakutana, wanaongea, wanapiga story, na nimepiga story na watu wengi sana wa nchi za Ulaya. Wananiambia moja ya issue ambayo wanakutana nayo ni upweke, like kuwa mwenyewe muda mwingi sana. Wewe unaipitia hii na experience yake ikoje? Kwa sababu umekulia Afrika afu ulikuwa unaenda kule.
Hapa Sweden ni kila mtu wanasikia upweke sana kama unatoka East Africa, kwa sababu hapa watu wanapenda sana kufanya kitu chake, hawataki kuongea sana. Tanzania ni rahisi zaidi, unaweza kwenda soko tu, watu wataongea, unapiga story, ni tofauti sana. Kwa hiyo especially Kwenye wakati wa baridi ni kama mwezi wa sijui 9 mpaka mwezi wa 3 4 hivi, ni baridi sana hapa Sweden na giza, hakuna jua, na kwa hiyo watu wanajificha sana na those months na nakumbuka sana Tanzania. Nafikiri naweza sasa ningekuwa Tanzania nitaenda Coco Beach nini.
Utaongea na watu, utapiga story. Okay, wanasema hiyo nchi Sweden ni moja ya nchi zenye furaha zaidi duniani na uwaga wanaiweka sana. Una comment gani ukizungumzia issue ya hivyo? Ni kweli? Kwa maana ya happiness unavyoidefine wewe happiness.
Ah, sijui, nafikiri watu ni tofauti. Kuna watu wanapenda lifestyle ya Sweden, wengine wanapenda lifestyle nyingine. Nafikiri
From your perspective, unahisi
kubwa kwa sababu mimi ni Mswede na nimepata privileges nyingi kwa sababu mimi ni Msweden, niliweza kusoma university bila kulipa. Vitu vingi ni toka serikali ni nzuri. Kwa hiyo napata opportunities. Kwa hiyo kitu kizuri sana.
Natamani Sarah we define furaha kama as an individual happiness, yani regardless ya siasa. You know, siasa inaweza kwenye the way tunaitafsiri siasa na ni furaha. Happiness, unaposikia we are happy, are you happy?
To be honest, nafikiri I'm a little happier in Tanzania. Kwani
Oh yeah. For being honest. Kwa hiyo so hii inakupa nini? Inakupa kwamba furaha inaletwa zaidi na utu na watu, the way tunavyoshare ulimwengu kuliko mifumo ya kiuongozi.
Sija kusoma. Sorry, samahani.
Kwamba yeah, nakuelewa kwamba kutokana na hili umeniambia, nimependa kwamba umeniambia unakuwa na furaha zaidi ukiwa Tanzania kuliko ukiwa Sweden kwa sababu ya wewe, furaha ya wewe kama wewe. So this means kwamba umegundua kwamba furaha inapatikana kwa sisi kwa sisi human beings na sio mifumo ya uongozi, right?
Kweli kweli. Lakini pia mimi nafurahi sana, nakuwa na happiness kabisa nikipata nafasi kutunga nyimbo, kuwa studio, kufanya muziki pamoja na watu wengine. Na sasa hivi nimekuwa na nafasi kufanya hivi, kwa hiyo hii ni nzuri sana pia.
Oh yeah, sure. Basi Sarah, mimi nisikuchoshe na nimefurahi sana kukuona, nimefurahi pia kuongea na wewe. Hii ni mara ya kwanza, lakini mimi nimekuwa shabiki yako muda mrefu sana, hadi nimeposti ule wimbo ni kwa sababu nimekuwa shabiki yako muda mrefu sana. Karibu sana Tanzania na I hope tutatafutana ukija huko.
Soon utaona nitatoa kitu kipya ya Kiswahili.
Okay. Oh, ya Kiswahili. Basi poa, haina noma Sarah.
Hii ni madini.com.
Have a good day, sijui ni good day, sijui ni jioni huko.
Hii ni madini.com.